Kupitia tamko lililotolewa na viongozi wetu wakuu, nasi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Morogoro tunaunga mkono kile kilichofanywa na viongozi wetu, kwamba sisi wote nasi ndio msimamo wetu kwamba jambo lililofanyika ni jambo ambalo haliwezi kuvumilika, ni jambo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi na uchunguzi. Lakini pia endapo kama wataona serikali inafaa mahala panapobidi kushauri, basi washauri, na pale wanapoona panabidi kufanya maridhiano ya pamoja, watu wakae pamoja, waridhiane, mambo yaende vizuri, kilichotokea kisiweze kutokea tena, kwa sababu ni jambo ambalo katika nchi yetu hatuna asili nalo. Kwa hiyo kama kuna wenye kuona mahala fulani hapakwenda vizuri kwa mujibu wa mtazamo wao, basi ni jukumu la serikali kutengeneza maridhiano ya kukaa pamoja. Lakini kama walivyosema wenzetu kwamba haifai kwenda kumridhisha mtu kwa jambo ambalo laonyesha wazi kwamba mtakuwa mmeenda kutetea itikadi na msimamo wake aliokuwa nalo. Ule kutetea msimamo wake kwenda kumridhisha kwa sababu yeye usipofanya hivi itakuwa sio vizuri, jambo si sawa. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tunaendelea kutoa matamko haya kwamba kitendo kilichotendeka ni kitendo ambacho kinapaswa kulaaniwa, lakini pia tukishauri vyombo husika vifanye uchunguzi kama vilivyokuwa vimeahidi kubaini haya yote yaliokuwa yamefanyika chanzo chake ni nini, na haswa ukilinganisha kwamba miongoni mwa watu walioathirika zaidi ni vijana wadogo wadogo ambao wengine wamesukumwa na mitazamo na fikra za watu wengine. Hivyo kwenda kuonekanika kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania au Waislamu hawakuwajibika katika sehemu yoyote juu ya jambo hili, hili si sawasawa, kwa sababu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ndio chombo cha kwanza kilichokuwa kimeanza kutangaza amani katika nchi yetu. Kila siku tuliweza kufanya makongamano kuhakikisha kwamba tunakwenda kuidumisha amani ya nchi yetu. Kwa hiyo viongozi wa dini walisimama kuhakikisha kwamba kila siku wanaihubiria amani, lakini kwa sababu kuna wenzetu walikuwa na nia zao na misimamo yao, basi waliweza kuyafanya yale wanayoyaona kwao yako sawa sawa. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu mtukufu aidumishe amani yetu ya nchi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu viongozi wa dini tangu mwanzo tulipokuwa tumeanza mpaka sasa, tuendelee pia kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda na amani yake, na kila yule ambaye mwenye nia ovu, basi ni vizuri katika yale madai yake akayafikisha kwenye maeneo au kwenye sehemu husika, ili kikajulikanika kwamba msimamo wake au kile anachopingana nacho ni kitu gani, anapinga nini, haridhishwi na nini, watu wakakaa, kwa sababu hayo yanayozungumziwa kuna wengine ambao wanaopatwa na madhara haya hawajui chochote katika nchi hii.